Mungu wangu, nguvu ziliniisha. Ya Rabbi, sijawahi kuwa na binti mzuri na mrembo kama yule msichana. Da, kweli kaumbika. Akanisogelea taratibu, kisha akanikumbatia nikiwa nimepigwa butwaa. Kwa kutumia sauti yake ile nyororo, mrembo yule aliniambia kitu. Aliniambia, Rajabu, Rajabu, usiogope, nimekuja kwa ajili ya kubadilisha maisha yako. Hii ni kwa sababu nakupenda, nakupenda sana Rajabu, nakupenda. Muda huo nilikuwa sielewi chochote, nikiwa kama vile nimepigwa shoti. Nikawaza na kufikiria juu ya kile ambacho kilikuwa kikiendelea. Je, ni kweli ama nipo katika ndoto? Na kama sio ndoto, sasa inawezekanaje hii? Yaani kapuku mshamba nisiyokuwa na ramani, elimu wala chochote cha kufanya hapa mjini. Nawezaje kupendwa na mrembo vile? Nawezaje kupendwa na mrembo kama yule? Lakini pia amewezaje kulifahamu jina langu? Nilijiuliza zaidi ya maswali 173 ndani ya dakika moja, lakini sikuweza kupata jibu kabisa. Nikiwa bado katika wimbi lile la kutafuta majibu ya yale maswali 173 niliyokuwa nikijiuliza mwenyewe, mrembo yule aliniambia, samahani Rajabu, naomba ufumbe macho. Fumba macho Rajabu. Yes, nilifumba macho. Kisha ikasikika sauti tena tamu nyororo ikininong'oneza, ikininong'oneza kwa upole, Rajabu, Rajabu, naitwa Moza. Mimi sio binadamu, mimi sio binadamu kama wewe, lakini tambua kuwa nakupenda sana Rajabu, nakupenda, nakupenda tena sana, na nipo kwa ajili yako, nipo kwa ajili yako Rajabu. Kumbuka hilo, na unapaswa utambue kuwa mimi nakupenda sana, lakini mimi sio binadamu kama wewe. Nilishtuka kisha nikafumbua macho. Nilifumbua macho kwa haraka, kwa hofu pia kwa woga, nikiwa nawaza inawezekanaje hii. Baada ya kuambiwa yule binti hakuwa binadamu, ndipo mawazo yangu yalishtuka na kufumbuka kujua kweli ile haikuwa ni ndoto. Ya, haikuwa ndoto. Ajabu, baada ya kufumbua macho nilijikuta niko peke yangu pale. Yule mrembo niliyokuwa naye hapo hayupo tena. Nilipigwa butwaa, nilipigwa butwaa kupita maelezo. Niliwaza tena kama mwanzo, hivi hii ni ndoto au nimepata matatizo ya akili tena? Ya, inawezekana matatizo ya akili yanaambukizwa. Isije ikawa mama yangu kaniambukiza tena matatizo ya akili. Inawezekana nimeambukizwa. Ya, maana mama yangu alikuwa na matatizo ya akili, kwa hivyo inawezekana kweli kaniambukiza. Kama ni kweli sasa itakuwaje? Na kama ni ndoto, okay sawa, basi iwe ndoto. Na kama ni kweli sasa itawezekanaje? Itawezekanaje mimi niwe na matatizo ya akili wakati ndoto za wadogo zangu bado hazijawa? Hazijawa vile ambavyo itakiwa ziwe. Na vipi kuhusu kumuuguza mama yangu? Vipi kuhusu kujali afya na kumhudumia mama yangu? Lakini hapana. Mbona kama bado najitambua? Na niligundua kuwa ile haikuwa ndoto baada ya kugundua kuwa bado kuna ile harufu na manukato yaliyokuwa yakivutia sana. Hasa nilikumbuka yale manukato yalikuwa ni ya binti yule mrembo Moza. Ya, ni harufu bado ile. Ni harufu ya mrembo yule, maana alivyonikumbatia harufu ile ilibaki mwilini mwangu mpaka sasa bado naisikia. Ipo bado kwenye mwili wangu. Harufu ile ya manukato ilikuwa ni nzuri kupita maelezo, na sikuwahi kupata harufu kama ile, na sikuwahi kukutana nayo popote hapa duniani. Yani ilikuwa ni harufu ambayo ilikuwa ikinifariji muda wote. Kutokana na uzuri wa harufu ile, nilijikuta nimepitiwa na usingizi. Nilipitiwa na usingizi bila kujua chanzo cha ule usingizi ulikuwa ni nini. Inawezekana ni kwa sababu ya uzuri wa ile perfume na manukato niliyokuwa nikisikia, pamoja na uzuri wa mrembo yule Moza. Ya manukato ya mrembo yule yalikuwa ni mazuri kupita maelezo. Kwa muda mfupi ule yamenifariji sana, lakini nimeonana kwa muda mfupi na binti yule mrembo na kujitambulisha kwa jina la Moza. Nilijikuta pia mwenyewe sijielewi. Nilipitiwa na usingizi nikalala. Tena nililala usingizi mnono sana ambao sikuwahi kupata tangu nizaliwe. Ya tangu nimeumbwa sikuwahi kupata usingizi mzuri kama ule. Nilitahamaki baada ya kuzinduka na kujikuta nipo katika eneo ambalo sikuwahi kufika kabisa. Ni eneo tofauti kabisa.
Eneo ambalo nilikuwa nimelala ni sehemu nilikuwa sifahamu na sijawahi kufika. Ni mazingira tofauti kabisa. Ya, ni mazingira tofauti na mwanzo. Ni mazingira ni tofauti na pale ambapo nilikuwa naiota ile ndoto ya mwanzo. Ina maana usingizi ule umebadilisha kila kitu kwenye maisha yangu, au bado nipo kwenye ndoto tena? Ni swali ambalo lilinirudia tena kwa mara nyingine, na nisielewe nini ambacho kinaendelea, ni nini sasa? Lakini mbona kama sio ndoto? Kwa sababu akili yangu bado inajitambua. Ya, nachoshangaa ni hii sehemu ambayo nipo, maana nipo katika dunia tofauti kabisa, lakini ajabu, nipo katika chumba kikubwa chenye thamani na gharama nyingi, na kitu ambacho kilikuwa kikinishangaza na kunichanganya pia kilikuwa kinivuruga akili ni kwamba chumba kile nilichokuwepo kina thamani nyingi na zenye gharama kubwa sana, lakini pia chumba kile nilichokuwa kina picha nyingi zote za kwangu, na nguo nilizokuwa niziona naziona zote zilikuwa ni saizi yangu, lakini akili yangu ilijikuta imeshakuwa mwenyeji katika mazingira yale bila kujua nimetambua na nimekuwa mwenyeji lini. Ya, bila shaka hapa ni chumbani kwangu. Sasa nimefikaje hapa? Inawezekanaje? Inawezekanaje nikawa na chumba kizuri kama hiki? Kapuku kama mimi, mtoto wa kichaa yule nisiyekuwa na baba. Swali langu ni lile lile lilinijia tena. Hivi hii ni ndoto au bado nipo kwenye akili ambazo bado hazijawa sawa? Lakini ndoto gani ya muda mrefu hivi? Hapana, hii sio ndoto, hii sio ndoto kabisa. Kuna jambo ambalo linaendelea na ninapaswa kulizindua, ninapaswa nizinduke. Na kama hii ni ndoto, ina maana maisha yangu yote ya nyuma ya msoto na njaa ndio yalikuwa ndoto, si ndio? Na hii sio ndoto tena. Na hapa sasa nipo katika uhalisia wa maisha yangu. Inawezekanaje hii? Inawezekanaje sasa? Lakini hapana, mama yangu na wadogo zangu wale 11 waliobaki wako wapi? Wako wapi? No, hapana, kuna jambo ambalo linaendelea hapa na silielewi ni kitu gani kimetokea kati ya maisha yangu, ni kitu gani ambacho kinaendelea. Inawezekanaje sasa nikiwa bado nipo kwenye mawazo yale ambayo nilihisi kama kuna jambo linaendelea. Nilisikia na nilihisi kama kuna mtu anakuja. Alikuwa ni mtu anakuja kweli, na nikaisikia sauti nyororo ikiniita, baby, baby. Ya, nilifananisha sauti ile na ile sauti ya mwanzo ambayo ilikuwa ikiniita kule ambako kabla sijafika maeneo haya. Ilikuwa ni sauti nyororo sana. Nilivuta picha na kuvuta taswira kwamba inawezekana sauti ile iliyokuwa ikiniita ni ile sauti ya mwanzo ambayo nilikuwa nayo kabla sijafika eneo hili. Usikose kufuatilia sehemu yetu ya tatu ya simulizi yetu nzuri ya Mahaba ya Jini kutoka hapa Kanoni The Great Media. Mimi ni Petro Kanoni.